Mwanadada Salma Mdoli kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti hapa picha akiwa katika huu mwonekano akiwa amevaa suruali hapa na nini, alafu akazungumza kuhusu kuna watu ambao wanaamini kuwa ukishakuwa mke wa mheshimiwa utakiwi kuvaa nguo fulani hivi, lakini imekuwa tofauti sana kwake Salma Mdoli, mke wa mheshimiwa Baba Levo, mke wa mheshimiwa Baba Levo, mbunge wa Kigoma mjini, ambako ameposti hii na kusema kwamba ushakuwa mama mheshimiwa, usivae jinsi ila washauri. Anasema haya ni shaulini. Maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu anasema mama mheshimiwa wa mwezi tu, kwamba mama mheshimiwa wa mwezi tu. Huyu anasema kwamba the comment I was searching for. Huyu anasema kwamba jiheshimu, acha utoto, kwani huna watu wa karibu wa kukushauri. Mke wa mbunge wetu kutwa kujiposti, unatafuta nini? Kutongozwa au? Huyu akaja akasema mheshimiwa kaniruhusu ni posti. Salma sasa huyu akaja akamjibu huyo kwa kumwambia kwamba mheshimiwa mwenyewe kaniruhusu ni posti. Huyu anasema we naye kama mjinga vile. Yeye kwani yeye sasa ndo mbunge? Hebu acha watu waishi maisha yao jamani. Kwa hivyo kwa kuwa mume wake ni mbunge asiishi, asipumue. Kitimoto uliyebanikwa wewe. Fyu. Eti kitimoto uliyebanikwa. Watu wana mabango kweli kweli. Huyu anasema kwamba hivi kwamba povu likikauka basi nenda kaoge. Huyu akaja akasema kiazi mbatata wewe, bata wa hedi, mwanaume mzima una moods. Anasema kama uko eti kama uko period. Huyu anasema sasa wewe aliyekwambia kuwa mimi ni mwanaume ni nani? By the way anamjibu huyo. Anasema hebu punguza miemko shogangu. Huyu anasema kwamba kuposti ndio kutafutwa kwamba kuposti ndio kutafuta kutongozwa. I wonder. Huyu anasema kwamba Majaliwa kavaa suti hadi zikamzesha, juzi kavaa t-shirt na jinsi, tukaona kumbe bado ni kijana kabisa. Kijana kabisa. Huyu anasema kwamba huyu akaja akasemaje? Anasema mvumilivu hula mbivu. Unajilia zako mbivu sahihi. Huyu anasema hapo wahenga hawakudanganya. Huyu anasema kabisa. Huyu anasema mke wa mheshimiwa anakupenda. Huyu anasema kwamba kivulini wala hakuna jua. Huyu anasema kwamba ila ile suruali ya manyoya ndo usivai tena, vingine vaa tu. Salma akaja akasema ile naivaa kesho. Huyu anasema mama mheshimiwa, ninaombi nilikuomba DM na kuomba sana. Mimi kwamba mimi ni kati ya wasusi professional kabisa. Huyu anasema du, Salma Mdoli bwana umenichekesha kwelikweli, eti ile manyoya unaivaa kesho. Huyu anasema zile navaa kwamba zile wanavaa wadada wa kazi siku hizi, utaharibu ukivaa. Huyu anasema kwamba mama mheshimiwa anakuja na nguo zako. Salma Mdoli akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba ewa fanya hivyo. Huyu ni Milimili Store muuza nguo. Huyu anasema vaa stara na sio vipaja nje. Huyu anasema kwamba ni kweli sio uongo, ndio mishapanda hadhi hivyo. Unashangaa kesho waziri, kesho kutwa rais. Utaendelea kuvaa anyhow. Anasema so you have to change accordingly. Msinichambe, nina mawazo na Kiingereza changu hiko. Huyu anasema unachokitafuta utakipata. Mama mwenye Kigoma yake huyo. Huyu anasema katika harakati za kumshauri first lady wetu wa Kigoma, anasema situvalie vitaiti vyake. Huyu anasema cheo ni dhamana ya muda mfupi baby, vaa uwezavyo ili yakitokea punde si punde uwe nomo. Huyu anasema mimi naomba niseme huenda nitakuwa huru jamani. Mimi binafsi nakupenda sana na nakubali sana, kukubali sana Salma. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki wewe na uzao wako, na iwapo vyema kwake awe nguzo na driver wa maisha yako. Anasema you are so beautiful and may your life be beautiful as what your God bless you my dear. Salma Mdoli. Salma Mdoli akasema oh, thank you so much. Huyu anasema ongea yako, tembea yako, vaa yako iendane na heshima ya mheshimiwa. Sisi ni washauri kutoka Facebook. Salma Mdoli akasema kwamba da, ila washauri. Huyu anasema siku hizi unajiposti sana. Salma Mdoli akasema labda kama ndio umenijua leo. Huyu anasema usitoe sana macho, mionzi ya simu itakuumiza wifi. Salma akasema he.
Huyu anasema jamani, hebu wakuache, vaa unavyojua ili mradi tumependeza wifi yetu wa taifa. Huyu anasema mama mheshimiwa wa kishua, vaa tu upendavyo mama mheshimiwa, sisi tunakupenda sana. Huyu anasema mimi siwezi kibarabara, umenoga sana Salma. Anasema kwamba umenunua wapi hiyo? Huyu anasema naona umeanza kunenepa Salma wangu. Wahenga wanajua mengi kweli. Anasema mchumia juani hulia kivulini. Huyu anasema ndiyo, kuna namna unatakiwa ubadilike katika upande wa mavazi, na jina la Salma Mdoli kwa sasa halifai tena. Jina lenye wazifa tafuta jina lenye wazifa wa cheo cha mmeo, safiria nyota ya mumeo kama Mama Kikwete bwana, usijiite Mdoli tena. Huyu akaja akasema kwamba vaa kanzu mwaya. Huyu anasema wewe kula mema ya nchi tu kipenzi changu, unastahili hakika. Huyu anasema kwamba umetokea Bongo umependeza mwaya mchumba wangu, mke wa mbunge. Huyu anasema kwamba ukiwa mheshimiwa ndo uwe unashinda na suti, da my country. Vaa kiujana dadangu, hata ukizaa na kuwa mheshimiwa, vaa upendavyo. Muhimu umefunika ngozi ya mwili wako tu itakavyo. Utakavyo. Huyu anasema kwamba umewaka sana mdogo wangu, ushakuwa mama mbunge, ache hizo picha. Huyu anasema kuwa leo nina misemo michache tubaki nayo. Kweli busara ina malipo, kisicho riziki akiliki. Kila mwenye ugumu jepesi laja. Kila kwenye gumu jepesi laja. Pia ukiona kuna jema ng'ang'ania tu. Kila muombaye hupewa. Aongera sana mke wa mheshimiwa. Huyu anasema mtu na nusu, vaa vile unahisi upo sawa, achana na ushauri wa watu, ila naomba tu gauni twa kabla ya ubunge. Mimi naomba tu gauni twa kabla ya ubunge, na mimi nipendeze zangu, niende zangu kanisani.